Nataka niuseme hapa. Ujumbe unasema jinsi ya kufanya ili uweze kufanikiwa. Jinsi ya kufanya ili uweze kufanikiwa. Tunaposema jinsi ya kufanya ili uweze kufanikiwa, tunaendelea kuandika kidogo. Nisaidie, univuvie, unipe neema, ukipenda uniweke breki za kunitosha, ili watu wako tutoke kwa muda, eni watu wako wakajiandae kurejea tena kwa ajili ya kumalizia mkutano wa leo. Nimeomba na nimekwisha kusadiki kwamba hii ndio sheria, anayekujilia wewe amini kwamba upo na sio kuwapo tu, amini hayo yaombayo kwamba ameyapewa na sio kuyapewa tu, amini ya kwamba yalishakuwa yake katika utukufu wako mwenyewe, katika jina la Yesu. Amen. Tunapozungumzia kufanikiwa, tunaweza tukapata majibu mengi na fasiri nyingi, lakini jumla ya yote, kufanikiwa ni kuwa na utoshelevu wa uhitaji ulionao, ni kutoka kwenye kitu kinachoitwa mapungufu au kupungukiwa. Si sawa? Zile kelele tunaziona hapa, kama nilikuwa najaribu kuzumu hivi, kama ungekuwa na utoshelevu wa fedha, hata hii nguvu ambayo umeitumia hapa wala hata isingetokea. Na ndio maana kule nyuma mimi Pastor Abel nilikuwa sijajua, nikawa natumia nguvu nyingi. Nasema Mungu, naomba gunia la hela. Nimekazana, kumbe mbinguni ananiona bonge la mshamba. Huyu kuna ujinga uko ndani yake, hajajitambua. Asubuhi ukiamka sema naomba gunia la hela. Sasa mimi sinaniangalia gunia la fedha, nikiwa nalo tu hapa nikaamua kugawa hapa, limeisha. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo kazi ambayo ameifanya hapa imekutesa kwa sababu utoshelevu, enough of money hauna. Ili ungekuwa una utoshelevu, angesema hapa nasema kwa yote, kwa imani yote ninamaliza hiyo biashara. Kwa ndio maana ya mafanikio. Nafikiri tuko tumeelewana, sio? Ndio sababu tulisema tunataka kujifunza kaeneo hapa jinsi ya kufanikiwa. Lakini nataka tuseme kwamba kila unayemuona amefanikiwa, ndio maana tumeweka pale title jinsi ya kufanikiwa, wala hatukusema kufanikiwa. Tumeongeza kukakona kidogo, jinsi ya kufanikiwa. Haka kakona kanataka kufungua akili ya mtu ajue kwamba kila unayemuona amefanikiwa amejenga kanisa kubwa. Kila unayemuona anasoma ya waumini, kila unayemuona watoto wamesoma, kuna namna amefanya mpaka wale watoto wakasoma. Kuna kitu amefanya kufanikisha mpaka watoto wale wasome. Itakuwa ni sawa. Mungu wangu, Yesu nisaidie. Unajua sisi wainjilisti huwa ni sarakasi nyingi. Si nilisema hapa kwamba mimi chuo wamenisaidia. Mimi nilikuwa nikiwasha gari, kama nikiwasha gari hapa, breki za mwisho ni Ujiji. Ni mwendo kasi. Na mpaka nikaeleza kwenye maombi kanisani, hutaki kuomba umefumba macho hivi. Na mimi naenda kama ndege. Baadaye wenyewe wakaiga wakaenda kama ndege. Kwa hiyo tukawa na ushauri kwamba wewe ambaye ni mpole fulani, tafuta kona fulani, chuchuma hapo ili usikumbane na ajali. Na kupiga kanyaga na mcheka, kugonga na kupiga, eti maombi ya vitendo. Piga Yesu makofi utambe.
Kwamba alikuja akiwa hana mtoto, ameenda India, akaenda Misri, akawa hana mtoto. Amefika siku ile wakati nafundisha, nikasikia ndani roho inaniambia, unamwona yule mwanamke amekaa pale, ni mwanamke aliyejawa na machozi mengi, nitakutumia wewe yale machozi yafutwe. Na mimi sasa bado ni lena. Mtumishi wa Mungu, si kazi nimeianza. Yaani vitu vingi lazima uwe lena. Na ukitaka uende vizuri, kubali tu kuwa lena. Sawa watu wa Mungu? Nasikia ndani kwamba huyo amejawa na machozi. Na sisi watu wa EAGT hatukupewa neema, hatukufundishwa kujitapa kwenye unabii nabii mwingi. Ni sawa sio sawa? Kama unajitapa, nasikia, nasikia, pita mbele haraka. Hizo mbwembwe hatuna. Udani unanielewa wewe dada wewe. Lakini kila nikimwangalia hivi nasikia ndani mchomo mpaka nikahama nikamwangalia pembeni. Nikirudi nikimuona tu nasikia lile neno linakuja kwa nguvu, nikahama position. Tulivyomaliza ile ibada tukapeana mikono wageni, nasikia muulize una matatizo, lakini najiuliza hivi sitakuwa pia tunasema papara eti. Sasa tunasemaje?
Unakurupuka. Unakuna kurupuka. Unakurupuka tu.
Yaani kuna lugha kwetu tunasema unapapa. Sasa kwa lugha ya Kiswahili unajitapa, unajiinua inua, yaani huna breki. Kwa nikamtikisa mkono yule dada nikitaka kumuuliza, sikia acha, hawezi kufika siku hiyo hiyo uanze kumuuliza maswali. Lakini kwa neema ya Mungu kama kesho yake nikaona kakehenge kangu nikaingia. Siku 9 niko pale na kunywa maji ya moto. Halafu nikawa nasikia sauti inaimba inasema, yule mwanamke amejawa na machozi na nataka nikutumie wewe yafutwe. Wakati nayamalizia siku ya 9 nimesimama. Jamani, maji ni chakula ambacho sio chakula halisi. Ujaribu na wewe utashuhudia. Kuna siku nilifunga siku 21 na kunywa maji matupu. Nilipoenda toilet, koki ilifunguka. Wewe una ile kodi baadaye pale nje.
Amen.
Piga kelele sema.
Amen.
Kila nikienda toilet ni kama bata. Nikastuka. Nikamwambia katibu wangu, tumeambatana kama wewe tumeambatana. Tunaona alipita hapa. Ehe, tumeambatana. Nikamwambia katibu, naona leo ni siku ya 3 ninaendesha kama bata. Ile ibada ya kufungua. Sijui ni nini. Akampigia daktari wake. Akasema, oh, akatoa sasa utaalamu wake yule daktari. Baadaye nikarecover, maisha yakaendelea. Pokea moyo na neema ya maombi. Amen. Sasa ile siku nayafungua, nikamwita sasa yule dada, nikamwambia nisikilize, mimi unayeniona ni mchungaji, lakini ni mchungaji Lena. Nikageuka hivyo hivyo straight, ni mchungaji Lena, sina maarifa. Nikamwambia hii kazi huyu mzee wa siku amenilazimisha. Kwa unaponiona sijui A wala B. Ila Mungu alinitokea akasema ana kazi na mimi. Sasa mama, utakuwa na tatizo. Nilivyomweleza tu hivyo, akamwaga kilio cha machozi. Nikamuuliza kwanza, kile kilio kilichukua muda, nikinyamazisha hanyamazi, nikamwacha kwanza. Ile pressure ilipoisha, nikamuuliza kwa una kesi gani? Umefukuzwa kazi? Akasema hapana. Umefiwa na wazazi? Hapana. Anatikisa kichwa tu. Baadaye alipopoa akasema sina mtoto na baba yangu ni mchungaji tena kanisa hili hili, na ni mkufunzi wa chuo kule Dodoma. Nimetibiwa hospitali zote unazoziona wewe kubwa kubwa hapa, imeshindikana. Nimeenda Misri, tumetumia bilioni 17, tumerudi tukapata mume wangu akapata scholarship ya kwenda kuchukua uinjinia wake kule India. Nimekaa mwaka mzima. Wale wazungu yani mpaka kama wanakudhalilisha, wanakukuta nikieko, wanasema tuangalie maumbile ya mwanamke huyu wa Kiafrika atakuwa kama sisi wazungu. Nasema nafanywa kama mdoli, lakini nifanyeje? Nataka mtoto. Mwisho wakaniambia haiwezekani kutokana na mfumo ulivyo. Na bahati mbaya kwa sasa hivi mzunguko wa wanawake haupo kwa muda fulani. Shortcut. Nikamwambia sasa nimepata nguvu, Mimi nimekwambia ni Lena. Nikishakwambia ni Lena, ukiona mtu anaendesha gari unaliona limeandikwa Lena, kisha mbaya akikugonga ndo kesi. Piga makofi wewe kwa Yesu. Nikamwambia mama, Mungu amekupa mtoto. Kama ni Lena ndio tafsiri yako, uwe na uhakika. Na umeishuhudia, umeenda makanisa mbalimbali ya maana. Mungu hakai kwenye majengo, anakaa kwenye roho ya mtu ambaye yuko na utayari. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Baadaye binadamu ni kazi anasemaga hivi. Sasa nikiwa natembea wazo linakuja, at least ningemuombea akaondoka. Sasa wamehamia hapa kwenye basi. Na ni kama nimemweleza, nimempa asho kwamba kuzaa ni lazima. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wazo likaja kibinadamu. Asipozaa akienda miezi 6 mwaka, si utaharibika. Hebu mgeukie jirani yako mwambie ubinadamu kazi. Mzee Filipo mchungaji wangu, tutakapoishia ni hapo. Ushuhuda pawe hapo. Weka pale, weka pale mfanyikazi baba yako hapa. Na unajiona kwamba wewe unaingia kwenye frequency ya hela hapo chini. Pokea. Tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo. Akasema, hili wazo laweza kuwa la Mungu? Hili wazo haliwezi kutokana na Mungu. Wazo la kimungu linasema ukishawaambia mlima ng'oka, hata kama unauona, amini ulishang'oka. Hiyo ndio imani. Hili wazo haliwezi kuwa la Mungu. Hili ni la ubinadamu ama ni la Mungu wa dunia hii. So, ili nikomeshe sasa nifanyeje? Nikaenda nikachukua mihela laki kama na 30. Kwa maisha yangu haya ya huduma mpya, mtumishi wa Bwana anajua huduma mpya zinavyokuwa. 130,000 ni hela nyingi. Halafu nikaenda kwenye madirisha ya nyumba yangu nikamwambia Bwana Yesu, unaona hili dirisha imefunikia magunia. Hii hela nilipaswa nitengeneze shata ya kioo. Lakini nataka kufuta mawazo ya kibinadamu ama kama ni mawazo ya mtu wa dunia hii, shetani, ili ajue nimekuamini. Nachukua hii hela, nakula maombi tena ya siku 6. Nielekeze ni mchungaji gani wa kweli. Maana nowadays sio kwamba wachungaji wote wako kwenye mfumo mzuri, wengine ni virazurazu, you know? Wengine wameingia kwa maslahi. Nikamwambia maombi ya siku 6, nielekeze ni mchungaji gani ambaye ghorofa dishi limekaa sawa. Kama anaonekana ni ghorofa kama la mchungaji Philip, basi amina. Nikamwelewa vizuri wewe. Baadaye akaniambia kabla hujafanya maombi waite wale wa kushika pale, halafu waambie na wenyewe wawe na hela ya kutoa. Ila hakuniambia ni wameshika. Nikamuita yule dada, mume ameenda kazini. Nikamwambia sikia, mimi na hela yangu hapa ya sadaka, nataka niitoe kwa ajili ya tumbo lako. Kumbuka wanaotendewa ndio wanaotoa. Mimi natoa ili kutengeneza wingu, kufuta yale mawazo. Kwa sababu nyumba yako njema, wakabandika 200,000 zikawa 330. Alafu wakaniambia, sikilize sasa, usipelekee mchungaji yoyote. Jana tumepokea simu kutoka mikoani, wanasema tulishajibiwa kupata mtoto, tunaamini hii madhabahu neema ya kupata mtoto iko hapa. Ukizila tunahisi kwamba muujiza utaenda haraka. Nikaenda nikanunua jezi ya kwanza kama 25,000, nikasikia watumishi kuhukumiwa kubwa. Sasa nifanyeje? Ni kama wamenitoa kwenye mtandao. Nikasema sasa, juzi kwenye mkutano, mimi ni miongoni mwa wale wenye vichwa vidogo lakini akili. Mgeukie jirani yako kazie macho, vipi dishi na akili au imeshalemaa? Mwambie zimo. Sikiliza. Baadaye ili wasitoke kwenye network, nikachukua hela za kwangu na za wale wapendwa, nikaenda nikanunua viti vya plastiki vya kanisa. Halafu nikavileta, nikaviweka hapo. Nikamwambia kanisa, simameni. Hivi viti ni sadaka yangu na sadaka ya wageni fulani, na wahifadhi majina yao, wana kesi maalum. Simameni tuombe. Kila utakapokuja kwenye ibada, ukikalia hicho kiti, unakalia kuhamasisha.
Mpaka hapo hamjaelewa, mnaweza kumpigia Yesu makofi. Tukamaliza hiyo. Mwezi uliofuata, naona tuko tunacheza pale, yule injinia alikuwa mpole. Uliona anainuka, anainuka na kiti tena. Huyu injinia alikuwa mpole, hiyo ni baba anajua, naona yuko hivi. Kumbe usiku amepima, si mimba imo. Kwa sababu nilimwambia kwamba haingii kwenye mzunguko yule mwanamke, wewe mama ingie kwenye mzunguko, mimi I didn't care. Ni bei ya jumla. Utaingia kwenye mzunguko, hutaingia. Sara maandiko hayatuambii, yanasema neno moja, Sara alikuwa amekoma desturi ya wanawake. Hayarudi maandiko ni basi kwamba atarudi kwenye mzunguko. Tunapata bei ya jumla tu, majira kama yale yale mwakani ana kitoto. Kwa hiyo nikasema unatakiwa upewe bei ya jumla, utarudi kwenye mzunguko au hautarudi? Bei ya jumla. Sasa hivi ana mitoto miwili. Na ili Mungu kumuonyesha kwamba muujiza haukuwa wa kawaida, alipobeba mimba ya pili, unajua alienda fasta ile ya Jumamosi na Jumapili. Kile kitoto cha kwanza kina miezi 7. Na unajua vitoto ndio wenye hela. Kimezagamuka ni shaku iko hapo. Inapigwa maziwa ya nini? Inapigwa juisi ya nini? Inapigwa nani? Kwa kwetu tu unapiga mtoto chumvi pale anagoma. Tafuta hela wewe, sio shida. Isha. Wewe ulokole wa zamani ndio wa kijinga ule. Oh, tunakwenda mbinguni. Pale mikaratusi tunakwenda mbinguni. Pale mchikichi tunakwenda mbinguni. Sio walokole wa sasa hivi. Sasa hivi dishi ziko sawa. Piga maombi na hela. Utaweka mfuko wa kiwango cha hivyo kama hauna hela. Mnajifanya hamjui. Hey. Miezi 7. Mimba nyingine. Sasa dada wa watu akaogopa. Hii mimba nikishuhudia kwa walokole. Walokole wengine dishi haliko sawa. Wataanza kusema, hey, mimba changa. Sasa ana mimba yake ya mwezi mmoja, miwili amekoma nayo. Hata paroko siambii, hata mchungaji haambii. Sasa nikiwa katika roho maombi yamejaa, nikasikia tai mwaka T. Kumbe yule mwanamke kuingia kanisani yuko ana bleed, damu zinashuka. Kile kimimba kinataka kutoka. Nikasikia mafuta. Nikasikia, hey! Nyie wanawake nyie, mkiwa mmenasa mimba, waume zenu wa kwanza wanajua ni sawa sio sawa. Lakini kundi la pili, madaktari, mnaenda kuanzisha kliniki au mimba zikitikisika, mnaenda haraka. Mbona baba yenu hamniambii? Yaani sisi ndio tunatakiwa matatizo tu. Mimba ni habari njema. Kwa hiyo sina dhambi, nimenasa mimba, endelea kukumbuka. Mimi bwana nataka nitafute, si nimetanganyika, ndio nitafute. Ndio maana wengine hatunenepi. Tuitie hata mema. Leo kuna kuku, leo kuna kitimoto, unamletea matatizo siku zote. Tuendelee kidogo tusiendelee? Hebu mgeukie jirani yako mwambie nagoma kufa, nagoma kufa. Kwa raha hii nagoma kufa. Mimi hizi habari nilisema nikiziongea hata kama nina njaa, hata kama naumwa, huwa ninapona. Sijajua wewe. Sasa huwezi kuelezea habari za Mungu halafu kabakia mgonjwa. Haiwezekani. Baadaye nikamwambia wewe, katikati yenu kuna mwanamke ambaye una mimba changa na inataka kuporomoka, ilishakuwa na dalili. Muda wote sijui ni nani, lakini utakuja leo. Weka mikono kwenye hilo tumbo, nizuie hizo chemchemi za damu. Nikasema wewe mirija ya uzazi, wewe mji wa mimba, sikia hilo mimba na kuziba. Eh bwana, yule dada nashangaa ananifuata kesho kanisani, anasema, baba ulijuaje? Jana damu zinatoka hii mimba, niliogopa nikikwambia. Jamani, mapenzi yakinoga utamwambia mama. Na sisi wanawake nao tena breki huwa zinakatika. Na hii mama peleka leo waseme kanisa itasambaa, itakuwa vituko kanisani. Lakini tangu hujatamka, chemchemi za damu zimekata na sasa yuko salama. Hayo tu kwa hayo maneno yaweze kutosha kwa ajili imani kuondoka. Tunatembea kwa Mungu.
Nilikuwa natembea mjini, mtu mmoja kanifuata akasema, "Hey, kaka simama kwanza." Nikasimama. Akasema, nifanyeje ili niwe kama wewe? Sema, kwani nikoje? Akasema, unajua kaka, kama umependeza mpaka umepitiliza. Nifanyeje niwe kama wewe? Na mimi sikuzunguka, nikabeba mkononi sina, mwamini Yesu. Akasema, nikimwamini nitapendeza kama wewe. Anaandika hivi ili aokoke. Jambo la kwanza ambalo nataka ulifahamu hapa, Yesu wangu, mbona ushuhudi kukimbia? Oh, jambo la kwanza nataka ulione hili. Jambo la kwanza nataka ulione hili. Ninapozungumzia kwa nini jinsi ya kufanikiwa, jambo la kwanza ambalo nataka uone kusudi la Mungu lilivyo, target ya Mungu ilivyokuwa tangu mwanzo. Mungu hakuwa ametuumba wanadamu tangu mwanzo. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, hakumuumba ili awe mtu wa kawaida. Mazingira ambayo Mungu amemuumba nayo mwanadamu tangu hapo kwenye mwanzo wa kuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akiwa kwenye position ya mtu aliyefanikiwa. Yaani Mungu hakuumba tu kiumbe wa kawaida kawaida. Uumbaji ule wa Mungu, alimuumba Mungu akiwa amevaa nia kwamba naumba kiumbe ambaye atakuwa amefanikiwa. Yaani asili yake ni kiumbe aliyefanikiwa. Jambo hilo la kwanza ndilo sababu ya kutafuta jinsi tufanikiwe, kwa sababu tangu tunaumbwa tuliumbwa kwa makusudi ya namna ambayo Mungu alitaka sisi tuwe ni watu tuliofanikiwa, na ndivyo tulivyoumbwa kwenye mazingira haya. Sio mahali lakini hapo hujaelewa labda.
Naelewa.
Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27.
27 kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza anasema,
Ndio. Wewe mpaka 28.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ndio. Ndio.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake
Akasema, ehe. Ndio. Asante, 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 asante. Barikiwe sana. Jana uliniliza, miongoni mwa waimbaji walioniliza, mulishusha manyimbo juzi kwa jana. Kwa jana juzi.
Juzi.
Juzi. Nikasema hapa jamaa yamejaa roho. Na ndio kweli, yani unajua mimi sio mnafiki leo. Yaani mimi miongoni mwa vitu vilivyonishinda ni kuwa mnafiki yani. Yaani mimi nimepewa tu hivyo yani. Sawa watu wa Mungu. I say. Na kwa sababu mimi napendaka vitu vizuri, nitakuja hata kwa Yesu.
Amina.
Hata kama kuna vumbi nitapenya.
Amen.
Na yamkini kapata mke mzuri.
Amen.
hivyo hivyo.
Hey, hiyo hiyo. Jambo la kwanza hilo, tumeumbwa katika nia iliyoko ndani ya Mungu, tuwe ni watu ambao tumefanikiwa. Yaani namna ambayo tumeumbwa kwa mazingira hayo. Lakini jambo la pili miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anataka tufanikiwe navyo, umeona jambo la kwanza sema alipowaumba, halafu Mungu akasema watu hawa wabarikiwe. Kwa hiyo mtu aliyebarikiwa ni mtu aliyefanikiwa. Mtu aliyebarikiwa akitembea, akipita maeneo fulani, hata kama hajawasemesha watu, wenyewe wanasema. Hivi kule Dar es Salaam, nani kutoka Dar es Salaam? Ni wewe? Kuna mtu mmoja anaitwa City Music. Si ndio?
City Music.
Mnampata yule? Yule jamaa tulikuwa tunasali kanisa moja. EGT Beroya pale. Baadaye akahamia huko kwenu mjini. Sasa yule jamaa akawa anasema hivi, jamani, mimi nikipita hata kama sijawaambia jamani niko hapa. Anasema nikipita watu wanasema chota wako, chota wako. Huyo jamani tajiri sana. Yaani hujasema Wenyewe wanasema, sasa nasema, akasema watu hawa nimewabariki. Na Mungu akibariki alimwambia Ibrahimu, Ibrahimu mwanangu, nimekubariki. Hapo anasema atakayefungua kinywa kukulaani, wakati mimi final say nimekubariki, huyo lazima alaaniwe. Yaani mtu akilaniwa na baba yake, akibarikiwa na baba yake, akibarikiwa na, anaweza pengine mtu akamlani akajaribu kupeti. Mungu akilala akisha kukubariki, mtu akiinuka kwenye 18 akalani, amekumbana na mkosi. Sasa aliyekubariki ni final say, ni Mungu msemaji wa mwisho. Anasema atakuwa na bahati nzuri atakayekubariki wewe, maana anaunga mkono kile ambacho unakisema. Na huku nyuma kuna sheria inasema kila ulimi utakaoinuka kusema mabaya juu ya watu wangu, huku mbinguni tutaona kwamba ulimi umekosea, na ukishakosea kuna sheria nyuma yake, anatakiwa apewe adhabu kwa ulimi utakaonena mabaya juu ya watu wangu.